Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri tena aliyotupatia katika kipindi hiki cha Neema ya Ajabu. Kipindi ambacho kinatuelezea habari za msalaba, namna tulivyokombolewa, namna tulivyoumbwa na namna ambavyo tunatakiwa kuakisi tabia ya Kristo ambayo ndiyo hasa lengo la kuumbwa kwetu, tukapoteza hii thamani ikarejeshwa kupitia msalaba. Kitendo cha kurejeshwa kupitia msalaba, hiyo ni neema ya ajabu tu ambayo tulikuwa hatustahili. Hivyo basi, nitakayeleta vipindi hivi ninaitwa Mchungaji Maotola Lumbe, na somo la leo ni mwendelezo wa somo tuliloanza nalo lisemalo neno la msalaba, neno la msalaba au nguvu ya msalaba. Tuombe. Baba Mungu na rafiki yetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako sisi tulio watoto wako ili kuisikia sauti yako ya upendo. Umekuwa Mungu kwetu, Bwana kwetu na mwamba kwetu. Ndio maana tunakukimbilia wewe. Matendo yako Jehova ni makuu sana. Na sasa tunapokwenda kujifunza maneno matakatifu ya uzima ya maana sana katika maisha yetu, tusaidie ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungua pamoja nami kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 lile fungu la 18. Wakorinto wa kwanza 1 fungu la 18, Biblia inasema, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Warumi 1 fungu la 16. Warumi 1 fungu la 16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo ujumbe wa msalaba ndilo lengo kuu la Mtume Paulo kuandika fungu hili. Ujumbe wa msalaba katika fungu hili ni utakaso endelevu. Neno lililotumika kuonyesha wokovu liko katika wakati uliopo, hali inayoendelea. Hivyo tunaokolewa, likionyesha kwamba mchakato wa kuokolewa ni endelevu. Na huu ni utakaso endelevu unaoendelea kila wakati huko mbinguni, lakini kwa ajili ya wale tu walio tayari kwenye njia ya wokovu. Matokeo ya utakaso huu endelevu ni mtu kujisikia moyoni anahitaji toba, anaikana nafsi, kuwa mtii kwa sheria za Mungu, kuwa mnyenyekevu kama Yesu alivyofanya msalabani. Matokeo ya mchakato huu wa utakaso endelevu ni kutukuzwa. Ndugu msikilizaji, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hivyo neno la msalaba ni Injili, na Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu ama iletayo badiliko. Kulingana na mwanazuoni Nicola anasema, Injili ni zaidi ya maelezo ya mafundisho makuu na ufafanuzi wa kile Yesu alichofanya msalabani kwa ajili yetu. Ni matumizi maishani ya nguvu za Mungu katika kubadili moyo na maisha ya aliyeamini na kutubu, kisha kumfanya mtu kuwa kiumbe kipya. Hilo ndio maana ya neno msalaba. Sasa nitarudia tena, ujumbe wa msalaba ni upi? Tunapojifunza masomo ya neema ya ajabu Lazima ujue ujumbe wa msalaba. Na ndio maana watu wengi wanatembea na miti yenye alama ya msalaba. Ule sio ujumbe wa msalaba. Wanatembea na ngao zenye alama za msalaba. Wanatembea na misalaba mikubwa wakiamini ndio msalaba. Ujumbe wa msalaba ni tukio lililofanyika msalabani, ukombozi uliofanyika katika msalaba, neema iliyomwagwa kupitia msalaba, msamaha uliomwagwa katika msalaba, mateso ya Bwana wetu na kifo chake. Huo ndio ujumbe wa msalaba. Kwa msalaba si mbao unaotembea nayo, unaoivaa viunoni na kwenye shingo. Msalaba ni ujumbe wa Injili unaopatikana kupitia msalaba ambao ni wokovu, na Paulo anaita ujumbe huo ni nguvu iletayo wokovu. Sasa huu ujumbe wa msalaba ni upi? Ujumbe wa msalaba ndilo lilikuwa lengo kuu la Mtume Paulo kuandika fungu hili. Hakuwa na lengo lingine zaidi ya ujumbe wa msalaba. Hakuwa na maana nyingine zaidi ya ujumbe wa msalaba. Hakuwa na chochote cha kupoteza isipokuwa ujumbe wa msalaba. Na hata katika kipindi hiki, lengo la kipindi hiki ni wewe uelewe ujumbe wa msalaba. Na utakapoelewa ujumbe wa msalaba, utapokea nguvu isiyo ya kawaida sasa ninapoongea katika maisha yako. Nguvu isiyo ya kawaida, nguvu isiyo ya kawaida. Hivyo ujumbe wa msalaba katika fungu hili ni utakaso endelevu. Utakaso endelevu maana yake tunaendelea kutakaswa kupitia msalaba. Si tukio lilofanyika mara moja tu na kuisha pale pale, hasha, linaendelea mpaka sasa, utakaso endelevu. Hivyo neno lilotumika kuonyesha wokovu liko katika wakati uliopo, hali inayoendelea. Kwa wokovu ni mchakato, haufanyiki tu mara moja ukaisha. Wokovu ni mchakato endelevu, na kama wokovu usingekuwa mchakato endelevu, hakuna ambaye akiokolewa hata mmoja. Mathalani upo katika ulimwengu, Mungu akaweka mlango wazi ili mchakato uendelevu uendelee. Masema mlango uko wa wema, mlango wazi huo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu. Mlango huu umeachwa wazi, haujafungwa, kwa sababu wokovu ni mchakato endelevu. Kuokolewa ni mchakato endelevu. Utakaso ni mchakato endelevu. Ni utakaso endelevu unaoendelea kila wakati huko mbinguni hata sasa. Hivyo swala la wokovu lililoanzia kupitia msalaba linaendelea hata sasa huko mbinguni. Wewe unayenitazama kupitia kipindi hiki, mpe Yesu maisha yako. Mchakato huu unaendelea. Wakati utafika, mchakato huu utakoma, na utakapokoma huu mchakato, ataonekana akija kuchukua watu waliotumia fursa ya mchakato endelevu. Ipo saa utakoma huu mchakato endelevu, lakini umeachwa kwa muda mrefu, milango ipo wazi kwa muda mrefu, ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaokolewa kupitia neema ya ajabu. Hivyo huu ni utakaso endelevu unaoendelea kila wakati huko mbinguni, lakini kwa ajili ya wale tu walio tayari kwenye njia ya wokovu. Tukirudi kwenye fungu letu kuu, anasema wale wanaookolewa msalaba kwao ni nguvu, wanaopotea ni upuuzi. Kwa huu mchakato endelevu haufanyi kazi na watu ambao wameupuuzia msalaba, unafanya kazi na wale ambao wapo kwenye njia ya kuokolewa. Hivyo matokeo ya mchakato huu endelevu, unapata utakaso endelevu, ni mtu kujisikia moyoni anahitaji toba. Hapa nitapasemea kidogo. Kwa hiyo ukihisi unahitaji toba ya dhambi zako, ukihisi unahitaji ungamo, ukihisi unahitaji kusamehewa dhambi, ni kwa sababu nguvu ya msalaba imetajwa katika maisha yako na umeielewa na umeikubali na ukajiunga katika wale walio katika mchakato wa kuokolewa. Na hapa tunajifunza nini? Maana yake hakuna mtu yoyote anayeweza kufanyiwa toba akakusamehe dhambi zako. Hakuna kiongozi yoyote anayeweza kusimama sehemu ya Yesu na kusamehe dhambi zako. Hakuna mtu yoyote, awe aliishi na Yesu, awe alikuwa mwanafunzi wa Yesu, awe ni maarufu leo, kiongozi wa dini, anayeweza wewe ukampelekea toba akakubali. Maana ikakubalika, haiwezi kukubalika kwa sababu ujumbe wetu wa msalaba ukikaa ndani yako na kupelekea wewe kufanya toba. Kwa nani? Inaandikwa, tumepewa jina moja lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Na jina hilo ni la nani? La Yesu aliyeangikwa msalabani. Hivyo nipendekeze unayenisikiliza, ibada pekee inayopokelewa ya kuamini msalaba ni kwenda kwa aliyeangikwa msalabani na kuomba msamaha wa dhambi, na si kwa mtu au yoyote yule. Maana hakuna mwanadamu aliyekufa kwa niaba yangu zaidi ya Yesu. Hivyo matokeo ya kuamini msalaba, matokeo ya kuamini Injili, utahisi moyoni mwako uhitaji wa toba. Inawezekana tumefanya dhambi nyingi, tumefikiri, tumenena, tumezitenda. Kupitia kipindi hiki, Roho wa Mungu kupitia nguvu ya msalaba akaingia ndani yetu, tukahisi uhitaji wa toba. Na tukihisi uhitaji wa toba, tayari yeye yupo kwenye mchakato wa kusamea watoto wake katika chumba cha patakatifu mbinguni, na atasikia toba zetu. Hivyo kupitia kipindi hiki Mungu akatusamee makosa yetu kwa wale ambao tupo tayari. Mtu ambaye ameelewa injili ya msalaba na neema ya ajabu anaikana nafsi yake, anakana uzinzi wake, anakana uongo wake, anakana wizi wake, anakana hasira zake, anakana yale mambo, anayaacha yale mambo ambayo anayapenda lakini Mungu hayapendi. Anayaacha kwa sababu anayekuwezesha, nguvu inayokuwezesha kuikana nafsi yako ni nguvu iletayo wokovu, nguvu ya msalaba. Kwa unapoikataa hii nguvu, upo kwenye mchakato wa kupotea. Mungu atubariki tuweze kuzikana nafsi zetu. Anayeupokea ujumbe wa msalaba anakuwa mtii kwa sheria za Mungu. Na sheria za Mungu ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kwa moyo wako wote. Na hizi sheria zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia ile fungu la kwanza kuendelea mpaka 17 mbele kidogo pale. Sheria za Mungu zitakuwa kinywani mwako kwa sababu umeelewa msalaba. Huwezi kutenganisha msalaba na amri na sheria, kwa sababu sheria ndizo zinazokuambia tazama msalaba, na msalaba unakuambia tazama sheria. Kwa ambaye yupo kwenye mchakato wa kuokolewa ataheshimu sheria za Mungu. Yoyote ambaye ataamini nguvu za msalaba atakuwa mnyenyekevu kama Yesu alivyokuwa mnyenyekevu msalabani. Ukiona wanandoa wanapigana ngumi, hakuna uvumilivu. Ngumi ngumi, maana yake hawajafanywa kuwa wanyenyekevu kupitia msalaba, kwa sababu hawajaamini injili ya kwenye msalaba, hawajaamini matendo ya kwenye msalaba, na wapo kwenye mchakato wa kupotea. Wale wanandoa wanaovumiliana, wanaoheshimiana, wasiopigana, hawa wana nguvu isiyo ya kawaida ndani yao, na hiyo nguvu ni ya msalaba inayowafanya kuwa wanyenyekevu. Yule anayeudhiwa, anayesingiziwa, anayetukanwa, unyenyekevu, kaa kimya. Nguvu ya msalaba iache ifanye kazi, ikutetee. Kaa kimya, unyenyekevu. Matokeo ya kuungama dhambi zako, kuheshimu sheria za Mungu na kuwa mnyenyekevu, matokeo ya mchakato huu wa utakaso endelevu ni wewe kutukuzwa, Kwa maneno ya ujumbe wa Paulo katika fungu hili ni kwamba wokovu bado haujafika mwisho, haujakamilika, bado ni mchakato kwa mtu mmoja mmoja. Hii ni kwa sababu Mungu anajua bado tuko katika pambano kuu, bado hatujakuwa kiasi cha kutosha hata kuufikia Ukristo wetu, ukamilifu wetu. Waefeso 4 fungu la 13. Waefeso 4 le fungu la 13, Biblia inasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa katika kila upepo wa elimu kwa ila ya watu, kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa bado tunakamilishwa kufikia vilele vya kimo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo katika mchakato. Hivyo Mungu hutusaidia ili kufika ukamilifu huo. Anatutenga kila wakati kwa makusudi maalum, yani matakatifu. Huko ndiko kutakaswa kila wakati, yani utakaso endelevu. Hii ndiyo hekima ya Mungu iliyodhihirishwa kupitia msalaba. Ndiyo nguvu ya Mungu kwa wanaookolewa, ndiyo upuuzi kwa wanaopotea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukiupuuza msalaba utapotea. Ukiuamini msalaba utaokolewa. Wakati wa Biblia, wokovu ulihusika na kumponya mgonjwa au kumtoa mtu katika hali mbaya na kumleta sehemu salama zaidi. Mungu kupitia msalaba na nguvu zake za kuokoa anafanya hivyo kwa wadhambi leo. Kwa nini Injili ndiyo nguvu za Mungu leo? Kwa sababu Injili inaongozwa na kuwezeshwa na wakala wa wokovu kwa wanadamu, yaani Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni Mungu aliyetumwa kwetu kama nafsi ya Mungu aweze kukaa ndani yetu na kufanyika wakala wa kukamilisha wokovu. Hivyo katika kipindi hiki Mungu akubariki na kukusaidia upokee na tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ni hivyo, kwa nini wanaopotea waone kwamba hiyo hekima ya Mungu ni upuuzi? Ni kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu kuwajulisha na kuongoza kweli katika fahamu zao. Injili ilihubiriwa mara ya kwanza na mtu mnyenyekevu toka Nazareti, tena aliyedharaulika, alionekana maskini, asiye na makazi. Hakuwa tajiri, hakuwa na marafiki wakubwa. Tena alipewa heshima ndogo na hata watu waliokuwa wa wakati wake. Pili, aliuawa kifo cha aibu. Kwa namna hii, mpango wa Mungu wa kumwokoa mdhambi kupitia msalaba unakuwa nguvu ya Mungu kwa wanaookolewa na upumbavu kwa wanaopotea. Ninapendekeza katika kipindi na wasaa huu, ifanye nguvu ya Mungu kuwa wokovu kwako. Ifanye nguvu ya Mungu kuwa msaada kwako. Ifanye nguvu ya Mungu kuwa wokovu unaokupatia nguvu. Na hii ikafanyika kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Matokeo yake, msalaba uchora mstari. Na ili unielewe hapo vizuri, lazima turudi tena Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 1:18, angalia mstari unavyochorwa na msalaba. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Mstari umechorwa, wanaopotea neno la msalaba ni upuuzi. Tayari mstari umechorwa, wanaopotea msalaba ni upuuzi. Mstari wa pili ukachorwa tena, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Mstari umechorwa. Mstari umechorwa, wanaopotea msalaba ni upuuzi, wanaokolewa msalaba ni nguvu. Kwa tayari makundi mawili, msalaba upo katikati. Msalaba umechora mstari, wanaokolewa na wanaopotea. Ninakupendekeza katika maneno haya, hata mstari ukichorwa na msalaba ukawe upande wanaookolewa. Acha shetani apotee peke yake. Si kusudi la Mungu wewe upotee pamoja na shetani. Ni yeye amejiandaa kupotea, na kwa sababu mlango wake wa rehema ulishafungwa, mchakato huu unakutoa wewe kwa shetani kuja upande wa wanaookolewa. Neema ya ajabu imefunguliwa. Neema ya ajabu kwa kila mtu, neema ya ajabu kwa kila familia, neema ya ajabu kwa kila taifa hii imefunguliwa. Na neema ya ajabu itufanye sasa tukawe kwenye mstari wa watu wanaookolewa. Sasa tuangalie matokeo ya mstari uliochorwa, kisha kipindi kijacho tutaendelea na somo litakaloendelea. Kutokana na kuwepo msalaba, yanapatikana makundi mawili, wanaopotea na wanaookolewa. Vitabu vya Injili vikaita atabagua kondoo na mbuzi. Hivyo wainjili wengine wametamka kwamba haya makundi yatafanyishwa na kondoo na mbuzi. Kupitia nguvu za msalaba Mungu umwokoa mwanadamu. Haleluya! Kupitia nguvu za msalaba Mungu anakuokoa. Kupitia nguvu za msalaba Mungu anakusaidia. Kupitia nguvu za msalaba unaokolewa. Kupitia kipindi hiki uwe tayari kuokolewa kupitia nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba. Kupitia msalaba Mungu anaongea na wanadamu kuhusu kile ambacho walikuwa wajui kuhusu msalaba na kwa nini ulibuniwa. Wazo hili la Mungu halihitaji fikra bali kuamini. Usiku huu hahitaji fikra kuamini msalaba bali imani. Na ndio sababu wanaoamini wanaokolewa na wanaopotea wanaita msalaba ni upuuzi. Je, wewe waamini kundi gani? Uko kundi gani kati ya haya mawili? Jinsi unavyojali ibada, je, inaonyesha unaamini au unapotea? Jinsi unavyotunza amri za Mungu inaonyesha unaamini au unapotea? Jinsi unavyoomba na kufunga inaonyesha unaamini au unapotea? Jinsi unavyotubu dhambi zako unaonyesha unaamini au unapotea? Jinsi unavyojitoa kwa kazi ya Mungu inaonyesha unaamini au unapotea? Jinsi unavyojali mambo matakatifu, unavyotunza ndoa yako, unavyotunza mwili wako, unavyovaa na kula na mengineyo, hayo yote yanaonyesha mtu anaamini au anapotea. Hivyo basi, katika wasaa huu Mungu atubariki, tukae katika kundi la wanaoamini. Kipindi kijacho tutajifunza kundi la wanaopotea wanaona msalaba ni upuuzi. Kundi la wanaopotea wanaona msalaba ni upuuzi. Usikose somo lijalo, kundi la wanaopotea wanaona msalaba ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa, msalaba ni nguvu, ni mamlaka, ni neema, ni injili ya matendo aliyofanya Yesu katika msalaba inayoturudishia utawala na nguvu iliyopokwa na shetani katika bustani ya Edeni na ikarejeshwa na Yesu kupitia msalaba. Hivyo kupitia neno hili, Mungu akubariki hapo ulipo, akakuponye magonjwa yako, akakupiganie vita zako, akakupe neema, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Amina. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbele zako sisi kama watoto wako. Neema yako ikawe pamoja nasi na mamlaka yako ikawe pamoja nasi, tukawe warithi pamoja nawe katika ufalme wa Mungu, tukikamilishwa katika mchakato endelevu, wokovu endelevu kupitia msalaba.
Kuna watoto wako ambao tulitanga mbali na msalaba, sasa tunakuja mbele zako. Kuwa pamoja na akina baba, akina mama na watoto. Yoyote aliye mgonjwa anayenisikiliza sasa, ukamponye kupitia nguvu za Mungu sasa. Yoyote mwenye maumivu anayenisikiliza sasa, kamponye kupitia nguvu za Mungu sasa. Yoyote anayehitaji mahitaji mbalimbali, kodi, ujenzi wa nyumba, anahitaji mtoto, anahitaji mume na mke, na yuko mwingine anayenisikiliza sasa anapitia msongo mkubwa wa mawazo, hata usingizi anakosa. Mpatie neema yako kupitia nguvu ya msalaba. Tukutanishe tena katika kipindi kifuatacho, katika jina la Yesu Kristo. Amen.